Hello, habari. Leo nina taarifa ambayo ningependa kukufundisha kitu cha msingi sana kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Epuka marafiki, epuka washikaji, epuka kuwaweka ndugu kwenye michongo yako. Nitakupa brief ndogo tu. Mimi hapa nilipo nimeingizwa hasara zaidi na watu niliowaamini ambao nimetoka nao kijijini kwetu, ndugu zangu na marafiki zangu. Watu pekee waliowahi kunivunja moyo na kuniumiza kwenye maisha yangu ni marafiki, ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, ni wale watu ambao tumetoka kijiji kimoja. Mfano, mimi nimetokea Ipinda Kyela. Natamani pia ndugu zangu walio Dar ambao wametoka Ipinda Kyela niwasapoti kwenye biashara zao, kwenye michongo wanayofanya, tufanye biashara, niwasaidie baadhi ya mambo, kwa sababu mimi tayari nishafanikiwa, niko vizuri, sina shida, mtoto mdogo, nina pesa nyingi. Lakini hao hao watu ambao nimetamani kuwasaidia ndio watu ambao wameongoza kwa kunisaliti na kunifanyia mambo yasiyofaa. Nakupa brief ndogo tu ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Kama kuna nafasi au kuna namna unaweza ukawakataa marafiki, ukawakataa ndugu, ukawakataa watu ambao wanakujua au unajuana nao au unafahamiana nao kutoka nyumbani, kwa sababu ukimweka ndugu yako au rafiki au mtu wa karibu na wewe ambaye ni umetoka naye sehemu moja, atakapokufanyia kitu chochote cha hovyo, atakapokuingiza hasara yoyote, huna uwezo wa kumfunga wala kumfanya chochote. Utaogopa lawama ya kwamba tunatoka sehemu moja, utapata lawama tu. Kwa hiyo unaingia hasara kwa sababu ya kufahamiana na mtu. Njoo nikuonyeshe kitu, njoo. Nakupa mfano hapo ofisini kuna hii hapa Land Rover, Land Rover Sport. Hii nimeingizwa hasara na mtu ambaye nilimwamini, ni mtu ambaye naweza nikasema, si nikwambiaje, nimeingizwa hasara na mtu ambaye nafahamiana naye vizuri, yani mtu ambaye tumetoka sehemu moja, ni rafiki, yani rafiki yangu kaniingiza hasara kwa hii. Nilimwamini, ilikuwa ina shida ndogo tu, ilikuwa inatoa maji, yani maji kule mbele kwenye pipe ilikuwa inatoa maji, maji yakawa yanapungua kwenye gari. Nikamwita akaniambia pipe inayohitajika ni 200,000, akaniwekea ile pipe. Kumbe ile pipe aliyoniwekea inaziba maji, gari ikahit, ika overheat. Baada ya kuoverheat akasema kuna vifaa vinunuliwe 1,700,000, nikampa akanunua. Akaja tena akaniambia 2 milioni, akanunua. Baadaye akasema injini inatakiwa itolewe, ikatolewa injini, ndo kuanzia hapo gari ikafa. Mpaka leo hii nimepata hasara ya milioni 50 kuagiza injini ya hii gari na haijafika. Just imagine, plate number tu ya gari ni milioni 5. Hii hapa nimeingia hasara gari ya plate number siwezi kuitumia kwenye gari yoyote kwa sababu imelipiwa gari hii. Hii gari ni mpya,